أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها. لقد قلنا إذا شططا. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hapana budi kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha katika mwaka mpya wa 1438 wa Hijri, na kama vile alivyoweza kutufikisha twamuomba yeye Subhanahu wa Ta'ala vile vile atuwafikie kila la kheri katika mwaka kama hunu, kiamani, kiuchumi, kiimani, kila lenye mafungamano ya manfaa ya binadamu, awe ni Muislamu awe si Muislamu, ya kheri Mwenyezi Mungu twamwomba atuwekee katika mwaka huu na kudumu inshallah taala. Na vile vile yoyote ya majongo yaliyotendeka katika mwaka uliopita pia twamlekea yeye Subhanahu wa Ta'ala ayaungeunge na atusamehe, na rehma yake ni kubwa na ukarimu wake. Kwa hiyo twamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala yaliyopita awe ametusamehe inshallah Ta'ala. Tukiwa katika muhadhara wenye kugusa upande wa kimujtama, masala haya ya changamoto zinaowakumba mabarobaro si masala ya kifiqhi ambapo twahitajia ahkam za kifiqhi zitufahamishe zaidi. Masala kama haya yanarudi katika mujtama, ni mambo ya kisocial. Vile vile yataka kujulikaniwa Sheria vile vile au dini ya Kiislamu yaweza kutulekeza namna gani? Kabla hatujaeleza changamoto kama hizo, ulama wanamgawanya huyu mwanadamu katika marhala tatu: marhala ya utoto, marhala ya ubarobaro na marhala ya uzee. Kwa hiyo muhadhara wetu hauzungumzii marhala ya utoto, na vile vile muhadhara huu hauzungumzii marhala ya uzee. Muhadhara huu wazungumza specific marhala ya ubarobaro. Na vile vile ulama wanatuambia ya kuwa hizi marhala tatu mara nyingi huwa kuna mambo matatu ni vigumu sana kukusanyika katika marhala yoyote kati ya hizi marhala tatu. Mambo matatu kwa marhala matatu. Mara nyingi kila marhala hupata mawili akakosa moja, na huweza kubahatika mtu akapata yote matatu, lakini ghaliban huwa ina ugumu. Mambo matatu hayo wanasema wakati, yani free, wakati wa huna kazi wa kuufanyia, afya na mali. Hizi ndio vitu vitatu. Si rahisi vitu vitatu hizi kupatikana katika marhala zote tatu. Utakuta vitu vitatu hizi hupatikana viwili moja hukosekana, viwili moja hukosekana, viwili moja hukosekana. Wanasema katika marhala ya utoto hupatikana wakati na hupatikaniwa afya, lakini mali huwa si rahisi. Yule mtoto hata kama amerithi mali pia hapawi. Kuna mtu ambaye kwamba atakayemshughulikia, lakini ashike hivi, azitefute, azijulie na azipeleke, huwa ni jambo halikubaliki katika marhala kama ile. Kwa hiyo huyu tutaona amepata mawili ya afya na vile vile ana wakati wa kutosha, lakini hana mali. Pamoja na kuwa tuweza kupata mtoto ana ugonjwa wa moyo, mtoto amegoa mzaliwa na sukari, hatuzungumzi vitu specific, tunazungumza general, umum. Ukienda katika marhala ya pili ya ubarobaro, utamkuta huyu barobaro anakuwa na mali, yani twakusudia kuwa na mali, aweza kutefuta akapata akasave namna hiyo, na vile vile na afya. Lakini wakati mbarobaro wa kweli twamzungumza yule anayetakikaniwa awe namna hii, huwa hana wakati. Masomo, tuition, course, mke, family, yani ni mtu wakati wake sasa umeingia kwenye program fulani, hana tena wakati wa kutupa, ila yeye mwenyewe ajipange kule kutupa, lakini hatakikaniwi awe na wakati aslan. Kwa hiyo hayo ni marhala huwa anatakikaniwa awe ni mtu ana mali na mtu ana afya, hata kama tutapata hana mali au ani mgonjwa, lakini in general barobaro atakikaniwa awe na mawili haya na hana hili la tatu la wakati ambalo kwamba utotoni alikuwa nalo. Ukienda marhala ya utu uzima, utampata anakuwa na mali, anakuwa na wakati, hana afya. Ana time nyingi za kukaa, labda mpaka huwa ni kero mara nyingine, kwa ile hana kazi za kufanya, atafanya utiriri huu na utiriri ule na utiriri huu, lakini ni kama vile udogoni alivyokuwa, ana wakati mwingi hufanya utiriri huu na utiriri huu, lakini udogoni alikuwa akitamata na afya, lakini uzeeni huwa amekosa afya. Kwa hiyo aweza kuwa na afya na aweza kuwa na mali, afwan, aweza kuwa na mali na aweza kuwa na wakati, lakini afya itakuwa ni shida katika marhala kama haya. Kwa mfumo huu wanasema kuwa atakikaniwa mwanadamu atembee namna hiyo. Mtoto usimnyime wakati, mpe.
Usije ukambana nyumbani ukamweka kama kasuku kumtia kwenye lile sanduku au kevi yake. La, mtoto ni muhimu umwache acheze, afurahike, pale ndio ni wakati wake, na pia kiafya inasaidia, na uhifadhi afya yake, umchunge. Ukiingia kwenye barobaro, sahau kutezea wakati, sahau tosha katika utoto wako, na utakuja kupata tena wakati ukiwa katika utu uzima. Kwa hiyo tumia wakati wako kwa vizuri, angalia maisha yako kwa vizuri, uweze kusave kwa namna itakavyowezekana, na afya yako iliyoko na wakati wako utumie kwa namna yoyote ya mwisho itakayowezekana. Kisha ukifika kwenye uzee, ndio sasa utaweza kufaidika na yale mali ambayo kwamba uliweza kuyachukua katika wakati wako wa ubarobaro, na huku afya yako ikianza kutatiza tatiza, yale yatakusaidia katika hali kama hiyo. Kwa hiyo tumeona kuwa marhala tatu kama hizi na mambo matatu ambayo kwamba yanayompata mwanadamu katika marhala tatu hizi. Vile vile tunataka kujua, ikiwa sisi hatuzungumzii marhala ya utoto, tuyaweke kando hivi sasa, na hatuzungumzii marhala ya utu uzima, pia tuyaweke kando. Sasa twazungumza marhala ya ubarobaro. Je, ubarobaro inaanza wapi na inaisha wapi? Maanake usije ukajitia na we humo, usije ukawa ni mdogo ukajifanya humo katika haya mazungumzo tuliyoko nayo. Na pia sio wewe mzee uanze tena uingie huku huku tunapopazungumza. La, ni muhimu tujue pia haya marhala yaanza wapi na yanakoma wapi, ili mazungumzo kama haya yamguse yule anayehusika. Kabla hatujaeleza, na kuna khilafu kubwa kuhusu kuhadid haya marhala, hata mkutano uliofanyika New York kutaka kumjua huyu barobaro ni nani, huyu msichana ni upi, walikhtalifiana. Na sababu kubwa ya kukhtalifiana ni kuwa je, haya marhala ya ubarobaro tuyapime kwa miaka, tuseme kuanzia miaka fulani mpaka miaka fulani ni barobaro, ukipita miaka fulani ni mzee, chini ya miaka fulani ni mtoto. Wengine wakasema naam, hii atakana ifanywe kwa miaka. Wengine wakasema la, ubarobaro upimwe kwa vile mtu anavyokuwa active, nishati. Na hii nishati huwezi kuitia kwenye umri. Waweza ukapata mtu ana miaka 70 amshinda mtu wa miaka 25. Wengine wakasema haya si mazungumzo ya kuwekewa miaka. Yule mwenye nishati tutamwita barobaro na yule asiokuwa na nishati ni kizere. Almuhim, hizi ni khilaf ambazo kwamba hazitatutoa katika malengo tunayoyazungumza. Iwe watasema hivi, iwe watasema hivi, bado sisi tutaangalia haya miaka ambayo kwamba wanaoyazungumza katika mabadiliko ya mwanadamu yanayompata kwenye maisha yake. Kwa hiyo tunataka kujua hivi sasa, kabla hatujasema huu barobaro ni miaka mingapi au ni wakati gani mpaka wakati gani, tutataja baadhi ya miaka, stages fulani za miaka na mabadiliko anayoyapata mwanadamu katika stage kama hizi. Na lengo la kuyaleta mazungumzo kama haya ili kila mtu atajiangalia yuko kwenye stage ipi, kisha ajue kuwa anapotoka kwenye ile stage ajijue, mimi nimepata mabadiliko kama haya, na kama hayajapatikana shida iko wapi. Stage ya kwanza wanayoizungumza watu wa social na hata ulama wa Kiislamu vile vile, ulama wa ijtimaa, wanasema marhala ya kwanza muhimu kuzungumzwa ni marhala ya miaka 14 mpaka 18. Hii ni stage 1 ambayo kwamba huwa mtu tayari ule ubarobaro sasa unaanza. Ama chini ya miaka 14 huwa bado anachukuliwa ni mtoto, na hata kama atakuwa na uhodari kadhaa, lakini bado Atakikaniwa asitiwe katika grupu la barobaro akahukumiwa kiubarobaro, hata kama amekuwa kiakili au yuko chini kiakili, tujaribu kumchukulia tu basi, bila ya kumtia katika marhala kama haya. Haya marhala ya miaka 14 mpaka 18 ni marhala ya hatari sana. Ni marhala mtoto yuwafikiria, yuwapima, yuwataka kuanza, hataki kuingiliwa. Ndio utakuta marhala magumu sana haya, mzazi huwa anapata taabu sana kwa mtoto kama huyu. Miaka 14 mpaka 18 huwa pia anapata sampuli fulani ya kibri na kujiona na kuwa baba, wakati wako umeisha, usiniingilie, mimi najua kujipeleka, mimi naweza kufanya. Kwa hiyo mtoto wa marhala kama haya huwa anaiangalia roho yake zaidi kuliko chochote na aweza kufanya lolote. Katika marhala haya huwa yuwafanya bidii sana kupata marafiki vile vile. Utakuta mtoto katika miaka hii ukianza kumwona mwida magharibi hayuko, ukimuuliza ana rafiki fulani. Mwida waona nyumbani aleta watu sampuli sampuli, mwanangu ni nani huyu? Ah, rafiki yangu wa skuli huyu. Lakini ukiangalia chini ya miaka hii si rahisi kukuletea watu wageni wageni, wala yeye kwenda kwenye nyumba za watu pia. Utamkuta bado yuko katika himaya ya wazee. Lakini umri kama huu ni umri hatari sana, huwa anaanza kujenga ilaqati za nje kwa kuzingatia kuwa yeye sasa aweza kuweka maisha, pamoja na kuwa hana lolote. Na shida kubwa ya marhala kama hii, hasa wanapokuwa skuli, kwa sababu wako secondary katika marhala kama haya, utakuta mtoto ajidai kweli kweli, mwida yuenda na Honda, mwida atatafuta gari akodishe, ataka kuwahisisha watu mimi nimeanza. Kwa hiyo ni marhala yako ndani ya moyo wake, bali hufika mpaka kudanganya, akaanza kuwachukua wasichana wa watu, bana mimi nitakupatia life nzuri bana, mimi nikiwa mume wako. Yeye mwenyewe fees hana, yeye mwenyewe ikifika wakati wa fees amfukuzwa, na ule msichana yuamuona huyu amfukuzwa, na bado amuona huyu ndo mwenye kumweka yeye katika future iliyokuwa nzuri. Yeye mwenyewe hana hivi sasa, ana future gani huyu? Ataweza kumdanganya, akamnunulia chips, akamletea chocolate, akamletea peremende, akamchukua trip ya kumdanganya, ya kumuonesha mimi nitakupatia life. Kisha yeye mwenyewe textbook asiponunuliwa na babake hawezi. Kwa hiyo ni marhala ambayo kwamba mtoto aweza kuingia kwenye udanganyifu mwingi sana ndani ya nyumba na nje ya nyumba. Na haya mazungumzo ni muhimu hata kwa wasichana wafikishiwe, ya kuwa barobaro wa miaka kama hii ya miaka 14 mpaka 18 huwa ni mtu anajihisi mimi naweza, kumbe hana lolote. Na ushahidi wake ni kupatiwa hayo hayo, kuambiwa mbona yofukuzwa hana fees, mbona uniform asiponunuliwa na babake makelele. Yeye ataka kukupatia wewe maisha, yeye mwenyewe hana maisha. Kwa hiyo marhala ya miaka 14 mpaka 18 huwa yako katika hali kama hiyo. Na utamkuta vile vile si wa kununuliwa tena nguo, ana mgomo. Huwezi kumnunulia nguo marhala haya ukamletea ule mtoto, hataki. Ni yeye mwenyewe ataka kwenda kuchegua. Lakini chini ya hapo ataletewa nguo, atavaa, acheke, afurahi. Lakini miaka 14, nguo gani hii bana? Jinsi hii bana, baba vipi bana? Shati hili la zamani hili. Mpaka ule mzazi wa hawezi tena kwenda na huyu mtoto. Inabidi amtume, labda ampe pesa haswa akajinunulie mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu tayari ameanza kuwa ni mtu wa kufikiria na ni mtu ataka kuwa independent. Mpaka mavazi hutaniingilia, mimi mwenyewe nitajichagulia ninachokitaka. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu marhala kama haya yanapokwenda katika maisha ya kinyumbani. Marhala ya miaka 18 mpaka 24, haya ni marhala mtoto huwa yuanza kufanya savings. Huku 14 mpaka 18 akipata hazikai, ni mmoja mmoja sana.
Lakini ikigonga 18 mpaka 24 utamkuta labda ana account ashafungua, akipata yuwapeleka, pamoja na kuwa zile anasa zake pia atakuwa yuendelea, lakini kuna kitu kimemgonga ndani ya kichwa kuwa mimi nahitajia niweko na pesa za akiba, nitazitumia hata kwenye uchafu, lakini lazima niwe na akiba, kwa sababu ya experience ya ile miaka 14 mpaka 18 hukwama mpaka mtafute baba, mpaka mtafute baba, mpaka amdanganye baba, mpaka aibe haswa, mara nyingine huiba. Na twayaona mashakili kama haya huwa yanakuweko ndani ya majumba. Sasa anaona mimi nitaendelea mpaka lini? Kwa hiyo akipata hata kama za kuiba pia hatumii zote, huwa anapenda kuanza kufanya savings. Vile vile marhala kama haya huwa anaanza kujenga uhusiano na watu wazima. Utapata kijana wa miaka 18 mpaka 28 mpaka 24 aweza kuwa ana marafiki mpaka ma CID. We mwenyewe mzazi utashtuka. Waweza ukapatikana na jambo ukaanza kulizungumza, huyu mtoto katika miaka 18 mpaka 24, baba usijali, mi kuna traffic fulani ni rafiki yangu, nitakurekebishia. Polisi fulani mimi najuana naye, mkubwa fulani governor namjua. Hii hawa watoto wa umri huu miaka 18 mpaka 24 utamkuta ana ilaqat, ana relations za watu wakubwa wakubwa namna hii, wawe ni wakubwa wa kiumri, wakubwa wa kiserikali, kwa sababu tayari anaanza kuangalia future. Sasa ameona huku kwa chini huku hakuko sawa sawa, wacha mimi nianze kujenga, nikiwa karibu na polisi wajua nikipatikana na jambo atanisaidia, yuatafuta maslaha. Nikiwa karibu na gavana wajua kukitokea matenda au jambo lolote vile atakuwa kiniita, angalau na mimi nitapata chochote. Kwa sababu ile akili ya savings pia inamsukuma yeye kujenga ilaka kama hizi za watu wakubwa. Lakini katika miaka 14 mpaka 18 huwa haendi huko. Utamkuta atafuta marafiki wa age yake, wa ovu, wema. Almuhimu yeye atatoka ndani ya nyumba atafute watu wa nje. Kisha umri huu una hatari moja. Hatari yenyewe ni kuwa ni umri aweza kuchukua decision, aweza kuamua kutoka ndani ya nyumba. Akiona kuna pressure kadhaa, kuna mambo kadhaa hayatukwani, sitaki tena kukana mimi ndau zangu na hamutaniona tena, na aweza kupotea kweli usimwone. Ukaanza kumtrace sasa rafiki yake nani, nani alikuwa naye, ukaanza. Huu ni umri aweza mtoto akatoka ndani ya nyumba, kwa sababu ni mtu wa kuchukua karara. Hii miaka ya nyuma si rahisi, hata kama yaweza kutokea, lakini ule umri ana hofu. Hapa hofu imepungua sana, aona mimi naweza takwenda kuwa conductor tu, mimi nitakaa tu mnisumbue sumbue, wewe dadi au baba au jina lolote lile, wanitia mastresi tu mimi, wacha nishike ndia mimi tena kufanya lolote, na utaona nitakuja kukulisha mpaka wewe pia. Aweza kukutolea hata maneno ya ujeuri, kwa sababu ni umri aweza kuchukua karar na aweza kusonga na akajipeleka. Marhala ya tatu ni marhala ya miaka 25 mpaka miaka 39. Miaka 25 na mpaka miaka 39 wanasema ni marhala mazuri sana tena sana kwa mwanadamu kuweza kuyatumia kwa uzuri, na akikosea kutumia marhala haya kwa namna yake inayotakikaniwa, itamsababisha umri unaokuja baadaye uwe katika mashakili. Huku waweza kupatiwa udhuru katika hii miaka ya 14 mpaka 18 au baada ya 18 mpaka 24, lakini miaka 25 mpaka miaka 39, na ikiwa kuna mtu yoyote yuko katika marhala kama haya, hayo ni marhala muhimu sana katika maisha yako. Ni kama kusema mti wa ugongo katika mwili wako. Usipoweka sawasawa, basi huko mbele utatatizika. Ni marhala ambayo kwamba unatakikaniwa uanze kuwa serious katika maisha yako. Wacha machezo.
Mambo ya baraza, mambo ya kupotezeana wakati, mambo ya kuzungumza porojo, mambo ya kutumia pesa sivyo, mambo ya kujenga uhusiano na watu wasiokuwa wasawa, ondoa hizo, anza kuwevu. Ikiwa katika umri wa miaka 18 na 24 ulipotea, basi huu umri wa miaka 25 mpaka 39 ni umri ujiweke sawa. Ni mtu aweza kufikiria deeply, sio kama vile ulivyokuwa nyuma. Ni mtu ambaye kwamba unaona mbele zaidi, sio tena yule uliokuwa nyuma. Ni mtu ambaye kwamba ume experience mambo kadhaa. Sasa usibakie katika mzubao. Usibakie katika mzubao. Ndio anasema katika falsafa, katika philosophy wanasema mtu huanza vipi upya mambo? Mtu huanza vipi upya? Basi walioko pale wakajibu majibu mengi sana. Wakasema kuanza upya ni uchore plan ya vile utakavyofanya. Wengine wasema kuanza upya ni lazima utafute mtu ambaye kwamba ni mjuzi wa lile jambo unalolitaka ili akulekeze. Mtu ukitaka kuanza upya kadhaa kadhaa kadhaa. Yule filosofi akasema la, hayo ni ya baadaye. Mwanzo amka. Mwanzo amka. Ikiwa wewe hata ukakaa na mtu wa experience, hata ukachora plan, bado waenda barazani, hayawezekani. Mwanzo ni uamke. Sasa ikiwa wewe bado uko humo humo usingizini, wachora plani ndani ya usingizi, wamwona professional ndani ya usingizi, kuna kufanya jambo hapo? Huwezi kufanya jambo, ni utoke mwanzo kwenye huo usingizi ulioko nao. Madamu wataka kuanza mambo upya, toka ulipo, kisha fanya plan, ona mtu professional, fanya yote ambayo kwamba yanatakikaniwa, lakini lazima ule usingizi wako mwanzo uwate, uamke, istaiqidh, ndipo uweze sasa wewe kwenda mbele na kubadilisha mambo ambayo kwamba yanakukuta. Wanasema umri kama huu ni vile vile ni umri muhimu kutengeneza family. Si vizuri mtu umefika miaka 25 na unaenda mpaka 39 bado huna mke. Ni hatari. Ni lazima uwe na mke katika marhala kama haya. Hata kama huku nyuma kumetokea dhurufu fulani zimekubana na hivi na vile, lakini umri wa miaka 25 mpaka 39 wanasema ni marhala muhimu sana katika marahili ya takwini al-usra. Kwa nini? Kwa sababu katika marhala kama haya unapopata mtoto utaweza kuwa ngangari juu yake. Ukishakuruka hapo huwezi. We labda we mwenyewe utakuwa ni pressure, masukari, huwezi tena stress, huwezi kupambana, huwezi kusukuma, we mwenyewe wataka kusukumwa. Sasa watoto hao utawapeleka namna gani? Kwa hiyo ni marhala ambayo kwamba ni muhimu vile vile mtu kuweka usra na kuanza usra yake. Marhala kama haya huwa ni marhala mara nyingi mtu amemaliza masomo, hata kama ni university katika miaka 25 mpaka 39 huwa pia masomo yako yamemalizika. Kwa hiyo sasa una wakati wa kufanya mambo. Kwa hiyo ufupi wa marhala kama haya, yoyote mwenye umri wa miaka 25 mpaka 39 ajue ya kuwa hayo ni marhala muhimu ya kuweka misingi ya hiyo miaka 40 kwenda mbele. Usipoweka misingi ya kisawasawa, family, kazi, wakati wako kuweka vizuri, marafiki wako, kuavoid yale ambayo kwamba yalitokea katika miaka ya 18 mpaka 25 kwa namna tuliyozungumza, zile hatari tulizozizungumza, anza kuziondoa. Na kama hujaanza hivi sasa anza. Ilikuwa kama ulikuwa na marafiki wabaya kuanzia katika miaka 18 uliwapata, bado unaendelea nao, ima uwaongoze au disconnect. Bas. Masala ya mabaraza, kupotezeana wakati, ondoa. Uhadaa mwingi, ujanja mwingi, akili nyingi zisokuwa na mpango, uvundifu, Wachana nayo, kwisha. Mambo kama hayo yawache katika, sema ni marhala yameshapitiwa. Sasa yatakikaniwa uwe ni mjengaji kwa sababu ya miaka hiyo inayokuja. Marhala ya mwisho ni marhala ya miaka 40 mpaka miaka 59. Kuanzia miaka 40 mpaka miaka 59. Wanasema marhala kama haya ni marhala ya hikma. Ikiwa umefika miaka 40 na bado huna hikma, ni matatizo uliyafanya katika marhala tatu za nyuma. Katika marhala ya miaka 14 mpaka 18, ya miaka ya baada 18 mpaka miaka 24, na katika miaka 25 mpaka miaka 39 ulifanya matatizo. Hukutumia marhala kwa namna yake. Ndio unapofika katika miaka 40 ukija kushauriwa, watoa ushauri ambao kwamba wa kitoto, kama wakuteza kibe yani. Si jambo ambalo kwamba lasuluhisha, latengeneza, laleta manfaa, lapeleka. Kuna watu tafikiri yao kuanzia utotoni ni vita na uko negative mpaka yuaingia 40 mpaka yuenda 60, yeye bado yuko hivyo tu, habadiliki. Ameharibu mpaka maisha yake kwa fikra kama hiyo. Kitu kidogo ameshaharibu, kitu kidogo ameshagonga, kitu kidogo ameshalepuka. La, yatakikaniwa mtu awe ana hikma katika marhala kama haya. Na hikma ni nini? Hikma ni kukiweka kitu mahali pake. Hiyo ndio ufupi wa hikma. Nini hikma? Ni kuweka kitu mahali pake. Uchukue taa uniwekee chini, huwa si hikma. Hapa ni msikitini watu waswali, sio garden. Garden huwekwa taa chini ya mti, ukapiga ule mti ukang'ara. Sasa ukiniwekea chini kwenye hii swafu, wakusudia nini? Ni ile ile taa. Ukaweka TV jikoni, wataka kuunguziwa chakula, hakuna lingine. Ndio hikma yako. Hikma yako kwa mimi nitaka kuunguziwa chakula, kwa hiyo weka TV jikoni. Kwa hiyo hikma ni kuweka kitu mahali pake. Ukiweka kitu mahali pake inaitwa hikma. Ukiweka kitu si mahali pake, umekosa hikma. Na hikma Mwenyezi Mungu humpatia yoyote, aweza kuwa nayo hikma hata asokuwa Muislamu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alhikmatu dhalatul mu'min. Hikma ni kitu ambacho kwamba mu'min anakitafuta, akikiona anakishika, ni chake. Ukiwa huna, yani ni dhala, kimekupotea, ni chako wewe, kivute ukirudishe haraka, usikiwate, na kinatafutwa kwa mtu yoyote. Vile vile marhala kama haya ni marhala akili imeshakomaa. Usitarajie akili yako kuna kitu kitaongezeka tena, hapo ndo ni kikomo. Hatuzungumzi maarifa. Maarifa si akli, yani kuongeza information na data kwenye akili, hiyo itaendelea mpaka kufa kwako. Lakini tuzungumza capacity ya akili vile ilivyo. Ikifika kwenye miaka 40 huwa sasa pale ndo imeshakuwa ndio mahali pake, imeshaingia kwenye standard yake ambapo kwamba sasa khalas. Hii manake ni nini? Ni kwa hii akili huku nyuma ilikuwa unatakikaniwa uwe una programs za kuiweka akili ikue. Ikifika 40 haitokuwa tena. Ukizungumziwa kitu aona kama ni mambo hayawezekani tena kwa sababu ya upungufu wa akili yako. Kwa hiyo ni muhimu marhala kama haya usije ukaingia kwenye 40 akili yako ikawa imefreeze katika hali ambayo kwamba haiko ya kisawasawa, na hiyo itakuwa imetokamana na hii marhala ya nyuma. Hukuweza kuwa na programs za kuifanya akili yako ikifika miaka 40 inapokwama iwe tayari imeshakuwa iko sawasawa. Marhala kama haya ya miaka 40 kwenda mbele huwa ni marhala ume experience vitu tofauti. Usiwe ni mtu ambaye kwamba ame experience kitu kimoja.
Vipi utakuwa ni mtu umeexperience kitu kimoja au vitu viwili au vitu vitatu kwa sababu ya kujifunga kwako? Kila unapojifunga zaidi, experience zako zinakuwa ni ndogo zaidi, na zikiwa ndogo zaidi, akili lako pia litakuwa hivyo hivyo ni ndogo. Yatakikaniwa ujifungue. Nini maana ya kujifungua? Hatujasema kujifungua uende paka na disco pia. Kujifungua unatangamana na watu tofauti, watoto, watu wazima, wanaume, wanawake kwa njia zake na sheria zake, kusafiri. Kuna watu wengine hata wakisafiri hawajifungui. Kuna watu hata wakisafiri hazungumzi na mtu, hazunguki, hajuani na watu. Aweza kuondoka akatangamana na watu hata kama ni kwenye haji, labda kuna watu zaidi ya 100, akarudi hana rafiki alopata. Huyu mtu akili yake huwa kuna mushkila, na haswa akiwa anshapita miaka 40 ndo basi yameisha mambo yake. Na akiwa yuko chini ya miaka 40, rafiki yake atakikaniwa amchuni. Mbona bana uko hivyo? Twende bana, ngoja nikuoneshe bana, huyu ni fulani bin fulani. Yatakaniwa pia tusaidiane. Haya marhala ya kabla ya miaka 40 tujue kuwa tutataka mtu awe tayari akifika 40 atakuwa namna gani. Yatakikaniwa uwe tunachuniana ili kuweza kukuza vitu kama hizi. Umri huu ya hizi marahil tulotaja, miaka 14 mpaka 18, baada ya 18 mpaka 24, baada ya 24 mpaka 39 na 40 mpaka 59. Marahil zote hizi mashekhe wingi, ulama wingi, wawe ni wa Kiislamu au ni wa kisekula, wanasema huu umri wote ni umri takriban ni wa ubarobaro. Nafikiri wale wenye umri 50 kidogo watasikia raha kidogo, watasema yes, na sisi tuko kule. Lakini kuna ulama wengine wasema la, kuanzia 14 mpaka 39 peke yake ndio ubarobaro. Ukisha kugonga 40 umeshakuwa mzee. Hii litaudhi watu wengi. Lakini ala kulli hal, kwa khilafu yoyote waliokuwa nayo wao, wanakubaliana ya kuwa hii miaka tulotaja mpaka mwaka wa umri wa miaka 59 ni miaka ya nishati, mtu anakuwa active, aweza kusafiri, aweza kufikiria, aweza kufanya kazi, aweza kuchangamka, aweza kupawa masuhulia, aweza kutangamana. Huu ni umri aruhusika kufanya mambo kama hayo, na anaweza, sio hawezi. Yani usifike miaka 50 ukasema bana mimi bana nishakuwa mtu mzima. La, huwa unajivunda kimaanawia ndani, wewe bado ni mtu unatakikaniwa uwe bado uko active. Na alhamdulillah tunaona mpaka miaka 50 mpaka miaka 60 watu wanaenda kazini, wanarudi, wengine hata ni madereva haswa kwenye kazi za dharubu dharubu, wengine huwa ni maheadmaster, mameneja. Utawapata katika umri kama huu bado wanaweza na wanafanya kazi zao. Ndio maana wakasema huu umri wote tuite barobaro, hatuwezi kumwita mzee na yeye bado yuwafanya mambo kama haya. Bimaana kuwa kauli hii inayosema ya kuwa ubarobaro na uzee si umri, ni ule uactive, itakuwa imemfanya mtu yoyote anayekuwa bado yeye anakuwa active, anaweza kusafiri. Maana ya kuwa active, waweza kusafiri, waweza kuchukua jukumu, waweza kufikiria, waweza kunegotiate, mambo kama hayo. Ikiwa waweza, we ni barobaro; ikiwa huwezi, we ni kizere. Sasa ni wewe mwenyewe utajijua nani kizere na nani barobaro, ili tujue hii maudhui yetu ya mlenga huyu barobaro, awe hata kama amekwenda kwenye miaka 50 au amekwenda miaka 55. Kwa hiyo tuingie katika kueleza changamoto za mabarobaro. Kwa hiyo haya maneno tuliyozungumza nyuma Ni kujaribu kuweka wazi twamzungumza nani, na huyu nani tumewagawanya grupu nne. Grupu ya kwanza na ya pili na ya tatu na nne kwa umri kama tulivyoelezea. Hawa wote twawakusudia katika mazungumzo kama haya. Ama ambaye kwamba hawako hapo, darsa kama hili aweza kusikiza kufaidika au kuweza kumfaidisha mwenzake, lakini huwa zaidi halimgusi yeye kama maisha yaliyoko tayari. Changamoto ya kwanza inaowakumba mabarobaro na ni changamoto ya kimsingi ni ilmu. Na nitazungumza ilmu kwa namna tofauti, manake tumezoea kusikia changamoto ni ilmu, lakini ni vipi? Ilmu ninayoizungumza hapa ni ilmu zote, iwe ni ilmu ya dini na iwe ilmu ya sekula vile vile. Pamoja na kuwa ilmu ya sekula yazingatiwa, pia ni ilmu ya dini. Yani ilmu tuweza tukasema namna hii, ni ilmu yenye kumnufaisha katika dunia na akhira, na ilmu yenye kumnufaisha duniani peke yake. Zote hizi ni ilmu zetu. Vipi kuwa ilmu ni changamoto kwa mabarobaro? Ukweli wa mambo, na wazee wengi wataafikiana na mimi, wazee ile ya kiheshima, sio hii tunaoizungumza, na wazee, yani kuwa ana watoto, na wazee wengi na taraji wataafikiana, na mabarobaro wa kweli pia watayakubali. Twasoma kwa sababu ya certificate, nasoma kwa sababu nimalize, sio nipate ilmu. Nini maana nasoma nimalize? Magendo, tefta papers, tefta huku, honga, mimi nimalizane na haya marhala. Na yule mwingine, mimi nasoma nipate certificate, kuna kazi siwezi kuipata mpaka niwe na certificate kama hii. Na ugonjwa huu hauko kwenye masomo ya shule peke yake. Ugonjwa huu vile vile uko kwenye masomo hata ya madrasa ya dini. Leo hii alhamdulillah tumezoea kusikia madokta wa shule wanaomaliza PhD katika sekula peke yake. Siku hizi tumekuwa tunasikia na dokta katika vile vile masomo ya dini. Yani amefanya PhD kwenye masomo ya dini, amechukua secondary level, ameenda kwenye degree, ameenda masters, amechukua na PhD, amekuwa ni doktor fulan bin fulan. Lakini ukweli wa mambo, udoktori wake ni lile jina. Ndio maana siku hizi tumekuwa na hofu hata sisi. Mtu akienda kwa daktari kutibiwa huwa pia waogopa. Hawa watoto wa kisasa sasa, madokta wa sasa, mara utasikia presheni mfanywa, sijui kisu makasi yansahauliwa ndani. Ha? Mtu amekwenda amefanywa maskana, amefanywa ma x-ray, amepimwa madamu, labda kumetokwa na 100,000 kutafuta ugonjwa. Wewe una ugonjwa wa moyo, akienda ambiwa la, moyo wako mzima, ni tu presha yako ilikuwa iko sampuli fulani ndio moyo wako ukawa namna hiyo. Na haya twayaona. Huyu ataambiwa valve ya moyo wake ina mushkila, watakaniwa ufanye operation. Mwida akienda kwa daktari mwingine wa kisawasawa alosoma zikasomeka, mbia la, haihusiani kamwe, wewe si mtu wa operation, wewe unataka na utumie dawa hii na exercise kama hii, ugonjwa wako umemalizika. Huku umeshamaliza malaki. Kwa hiyo ilmu ni changamoto kwa mabarobaro, kwa sababu anaisoma ni barobaro.
Sasa wakati unaposoma, soma zisomeke, wata matezo yatosha. Uliteza katika utoto, umeteza kibe sana. Muulize mzazi wako ni ulivyokuwa miaka 7 na miaka 8, beskili ulizozivunja, vigari vidogo ulizozivunda, matoys ulizoziharibu, kwenye games ulilopelekwa. Tosha. Soma. Unaposoma vibaya na ukateza kwenye masomo, unajiharibia maisha yako. Na sio kwa umeharibu maisha yako peke yako, bali waharibu na uchumi wa watu, wapoteza pesa za watu katika ile kazi ambayo kwamba waifanya. Angalia mainjinia wa sasa, kwa jengwa jumba mwida limeshakuwa na makreki, ana masatafike tu huyo, amesoma. Amesoma nini? Amesoma injinia bana, tena certificate yake amtoa sijui wapi, university gani. Anashatuharibia majumba yetu, simiti zimepotea, chuma zimepotea, hatutoi wapi pesa zingine? Kwa hiyo barobaro, changamoto yake ya kwanza muhimu ni ilmu. Haisomi ikasomeka, wanafanya matezo katika masomo yao, ambapo wazazi wanafanya bidii, wazazi wanakubali kwenda kuvunja heshima yake na uso wake akauvua, kwenda kuomba fees kwa tajiri au kwa mtu fulani, kwa sababu wewe usome. Kisha wewe umekuwa kazi yako ni madating, kazi yako ni outing, kazi yako ni dancing, kazi yako ni hili na lile. Baba huku yuwavunda heshima yake, yuwaingia kwenye mikopo, labda aweza akauza na asset zake kwa sababu yako wewe usome. Kwa hiyo tuwate matezo katika masomo, tusome ilmu kisawasawa, ndio utaona hili jambo la ilmu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilieleza kwa uwazi sana kabla ya kutia roho mwanadamu. Mwanadamu alipotaka kutiwa roho, naye ni Adam alayhi salam, Mola Subhanahu wa Ta'ala akawaita malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wewe umewekwa hapa ni governor. Wacha ile governor ya kiserikali, wewe kwa Mungu wako ni governor, sio governor ya kutafuta votes. Automatic wewe ni governor, umeshapatiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Malaika wakasema governor huyu atajalu fiha man yufsidu fiha, wewe watuweka ufisadi hapa, hawa wataharibu hawa. Wayasfiku dima, atamwaga damu. Na angalia wakati wa uchaguzi damu zinavyomwagika kwa sababu ya kutafuta kiti. Akawa malaika anaeleza mambo ambayo kwamba atakayoyachukua mtu kama huyu, ya kuwa huyu atakuwa ni mharibifu na huyu atamwaga damu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafahamisha malaika ya kuwa la inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua zaidi. Hapa kuna darsa muhimu, yani by the way, yani tu ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hana haja ya kukaa na malaika kuambia naumba. Yeye ni Allah Jalla Jalalu Al-Khaliq, lakini ni kutufundisha sisi umuhimu wa awareness. Awareness ni kitu kikubwa sana, inafanyiwa makozi na watu wanafundishwa. Kwa hiyo ilikuwa tu anafanya awareness, jamani kuna kitu nakileta. Ndio maana mara nyingine sisi twafeli katika mambo yetu kwa sababu tu labda tumekosea kufanya awareness ya kutosha au kwa utaratibu unaotakikaniwa katika lile jambo. Mola Subhanahu wa Ta'ala hapa akaeleza nini baada ya malaika kueleza hapa kuna uharibifu na umwagaji damu? Na hapa kuna nukta muhimu. Ukimwona mtu anaidai kuwa yeye ni Muislamu au ni shekhe, kisha ni mharibifu, ni mwagaji damu, ni yule alozungumzwa na malaika, usimuumbe huyo.
Kwa hiyo Muislamu hawi muharibifu. Muislamu wa kisawasawa hawi ni mwagaji damu. Yanayofanyika Syria, yanayofanyika Iraq, yanayofanyika Somalia na yaliyofanyika ndani ya nchi yetu ya Kenya, katika watu waliojitolea kwa jina la dini la umwagaji damu katika maeneo yoyote, ni hawa ambao kwamba malaika walitabiri jambo kama hilo, na lilikuwa ni utabiri wa watu waovu, si watu wema. Sasa mtu asiingie katika hilo, afanye nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliweka wazi katika aya, akasema nini? Wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Ilmu. Nyinyi mwasema uharibifu na munasema umwagaji damu, basi huyu ninayemuumba nampa kitu ambacho kwamba kitamsaidia asifanye jambo kama hilo, nayo ni ilmu. Lakini ilmu gani? Ilmu aliyozungumza Mwenyezi Mungu hapa, hakusema wa'allama Adama, wa'allama Adama al-asmaa, hakusema hiyo peke yake. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, maana yake ni lile tunalosema, soma zisomeke, usisome kutaka certificate na kudanganyana, wala usisome masomo ya kutegemea syllabus iliyopangwa pale mahali. Na hii ni muhimu sana. Mtu alokwenda university awe amesoma dini au amesoma secular, akamaliza na masters na PhD. Kwa wale walopita katika masomo kama haya wanaelewa sana ya kuwa kule sio unasomeshwa ilmu kamili, kule unasoma ni syllabus, ni vitu maalum. Ukivisoma hivi wewe unastahiki certificate ya secondary, ukisoma hivi unastahiki kupawa certificate ya degree, ukisoma hivi unastahiki kupata certificate ya master, ukisoma hiki na kile umestahiki wewe kuwa na PhD au kufanya research yako kwa namna maalum. Pale huwa hakuna asmaa kullaha. Huwa yule mtu hata kama amekuja na cheti chake cha PhD, huwa bado huyu amechukua certificate, bado mengi hayajui. Ndio utaona ilmu za zamani ni tofauti na ilmu za sasa. Ilmu za zamani wasomeshwa kitabu mwanzo mpaka mwisho, ndio hiyo asmaa kullaha. Unapata kujua kila mlango, kila jambo. Unapotoka unakuwa wewe umekusanya mkusanyiko mkubwa ulioko ndani ya bongo lako. Ndio hapo sasa siku hizi unakuwa na taabu ukienda kwa daktari ambaye kwamba amesoma moyo tu, kisha akawa yeye amesomea mambo ya valves peke yake, kisha akakutibu kukutibu valves, mwida ashakutia ugonjwa wa figo, kwa sababu zile dawa labda za react namna fulani na figo, au za react namna fulani na moyo na maini, au za react namna fulani na bongo, ankutoa huku ankupeleka kule. Kwa nini hakuna asmaa kullaha? Ndio utapata madaktari mahudari ni wale ambao kwamba hata wakiwa wameshachukua PhD zao bado wanachukua courses. Kila baada ya muda fulani anahudhuria seminars, anafungua internet, anaangalia kuna mambo magani mapya yanayohusiana na hii ilmu ambayo kwamba aliyoko nayo. Anashauriana na watu wenye uhusiano na ile mada aliyokuwa nayo. Ndio hata wale maprofesa wakubwa wenye ikhlas katika kazi zao, mtu anapofika kwenye research ya kuchukua certificate ya PhD huwa hakubali afanye research kwa kile kimoja. Wajua, ukiambiwa mtu amekuwa doktor kwenye fiqhi, sio ni doktor wa fiqhi yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Huwa ni doktor labda kwenye mlango wa tahara, mlango wa katika faslu ya udhu, Katika nawaqidhul wudhu peke yake, yote yale mengine hayumo. Wale wa madrasa watakuwa washaelewa. Huwa sio kila kitu, ukiambiwa daktari sio daktari anashabeba kila kitu, la, amekwenda kuchukua kitu kimoja tena kidogo sana, akaenda akakisomea hicho kitu kimoja kidogo, akakipanua kwa namna maalum ya kuifanyia research, akapatiwa certificate. Ukiambiwa huyu ni daktari wa moyo, usione ule moyo haujua nde ndani, la, huwa amesoma jambo fulani dogo ndani ya moyo, kwa sababu moyo ina mambo mengi ndani yake. Ndio utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala akatufahamisha kuwa wa'allama Adama al-asmaa kullaha, ni mtu aisome ilmu kikamilifu. Kwa hiyo twahimiza kuwa changamoto kubwa ya kwanza ni ilmu. Mabarobaro kwa hisani zenu, mnapokuwa mnasoma someni, tuache matezo, anasa tuziweke kando, tushikeni vitabu, tusipotezee afya za wazee wetu wanapotusimamia, tusipoteze mali ya serikali vile vile ikiwa kuna misaada ya kulipa watu fees zao, tusipoteze nguvu za vyama zinazokwenda mbio kuhakikisha watoto wanasoma. Kwa hiyo tuwe waaminifu katika mali ya serikali, mali ya vyama, mali ya wazee wetu, mali ya watu wa kheri, ili tutoe barobaro amesoma zikasomeka, tuwe tuna fakhri ya barobaro kama yule katika ilmu yake. Kwa hiyo na haya ambayo kwamba yanaujiri katika ulimwengu ya uharibifu na umwagaji wa damu, utakuta yanarudi hapa hapa. Amepatiwa aya ya Qur'ani akatafsiriwa kombo akaenda nayo. Amepatiwa hadithi au kiswa kikageuzwa mpango wake, akakichukua akaona ndio, acha nishike panga mimi niue, kwa sababu hakupata ilmu kamili. Na wale wenye kusomesha ilmu hizo pia ukiwafuatilia history zao hawakusoma ilmu kamili kwa mashekhe. Ima amesoma ilmu hizi za kupata degree peke yake bila kukaa kwa mashekhe, akaisoma asmaa kullaha. Taban, kwa nini asmaa isiwe af'al na huruf? Hiyo ni masala mengine. Kwa hiyo changamoto kubwa ya kwanza ni masala ya taalim ya dini, haiko sawasawa kwa ummati wetu. Katika hili suala la ilmu vile vile, hata nimewahi kuzungumza ili kupata faida zaidi na mimi katika mada kama hii, nimezungumza na baadhi ya maprofesa wa secular katika changamoto ya ilmu hii, wanipanulie zaidi. Wakasema kuwa ya kuwa mushkila mwingine mkubwa, lau utapata mtu amesoma zikasomeka, tuate ili group ambalo kwamba lasoma kimatezo, huyu alokaa akasoma kwa bidii akaipata ilmu sawa sawa katika upande wa secular, na alipolizungumza nikalivuta na mimi katika masala ya usomaji wa dini nikaliona lipo. Akasema ya kuwa wanaisoma ilmu kama ilmu kwa ukavu wa ilmu, wanaisoma ile ilmu kama ilmu kwa ukavu wake. Nini maana ya ukavu wake? Wanaweka akhlaqiyat, tabia zao mbali. Mtu daktari mzuri sana lakini hajui kumsamehe mtu. Ni daktari mzuri sana lakini ni biashara kavu, hataki kujua. Huyu ni alimu mkubwa sana, mwizi asijua ashinda wizi. Alimu mkubwa sana, mrongo kushinda hao warongo. Yani ile ilmu amejaa, lakini amejivua na akhlaq katika ile ilmu. Hii nayo pia ni msiba. Yatakikaniwa barobaro anapokuwa yeye yuwasoma, awe yuwasoma zisomeke na asijiweke kando na tabia njema. Awe ajua kuwa mimi nimesoma, lakini kuna jukumu kwa Allah Jalla Jalalu katika huu umma kwa hii ilmu ambayo kwamba niko nayo. Aweza kujitolea akatibu watu bure. Ameona mtu hali yake ni ngumu, akamsaidia kumkhafifishia.
Akashiriki katika camps. Manake mara nyingine katika camps huwa mara nyingine zafanywa, wewe utaona za kusaidia watu, kumbe za haribu haswa. Mara nyingine ni watu wameletwa kufanya majaribio kwenye mili ya watu. Yani wewe kabla hujaenda lazima uende ukahudhurie camps kama 5 au ufanye operation 50 ndio tukukubali. Atatolewa mzungu kule aletwe. Akiletwa, bana wajua bana hospitali fulani kuletwa mzungu kutoka Amerika, kumbe alikuwa yuwataka daraja fulani, akaambiwa lazima iwe umefanya operation 50. Akaona mahali pa kwenda ni Afrika, watu wataka matibabu ya bure. Akishakutibu huyo ameondoka, huyo ampata matatizo, hajui aende wapi, amedangana. Na wengine huja ni wakweli, hatuwezi kusema wote ni wabaya. Kunao wengine huwa ni wakweli, amekuja na ataifanya kazi yake kwa ikhlas, ataifanya kazi yake kwa kuwa ana jukumu la kufanya kazi kisawasawa. Hii yote yazalikana na ukosefu wa tabia katika ile ilmu ambayo kwamba ameisoma. Kwa hiyo ilmu kavu mabarobaro isiweko vile vile. Tusome kwa nguvu na tuate matezo, na vile vile ilmu yetu itangamane na tabia njema. Tuwe tuna ubinadamu katika roho zetu, tuna moyo wa kuwa mimi nina jukumu katika huu mujtama kuusaidia kwa namna kadhaa na namna kadhaa na namna kadhaa. Ndio hata kuna msemo unasema ya kuwa kufundisha akili, kuifundisha akili, manake hii ilmu huwa ienda wapi? Ienda kwenye akili. Toba, na akili iko kwenye bongo, iko kwenye moyo. Akili iko kwenye moyo, hakuna haiko kwenye bongo. Pamoja na kuwa wewe huna akili, na hatuwezi kumwambia mtu wewe huna akili, huwezi, kwa sababu imeshazoeleka akili iko kwenye bongo. La, bongo lina memory, sio ina akili. Bongo kuna memory. Akili hata kiscience haiko kwenye bongo, akili iko kwenye moyo. Ndio hata utakuta Mola Subhanahu wa Ta'ala kuingia katika Uislamu yatakikaniwa ikrar ya moyo, yani akili imekubali kweli, si masala ya mdomo tu utamke. Mdomo unapotamka ni commands zimetoka kwenye bongo, na hizo za bongo huwa zimetoka wapi? Kwenye moyo. Na hata wewe ukikaa utakuta ni moyo ndo unapeleka mambo, kisha ndio mwili uanze kufanya. Wanasema kuwa kufundisha akili bila ya kufundisha moyo, yani wanakusudia tabia, basi ina uharibifu, ni afadhali abakie mjinga. Mtu akafundishwa akapata ilmu nyingi, lakini kukawa hakuna mafundisho ya kulelea moyo wake kitabia, ni afadhali awe mjinga kuliko kusoma. Hatari zake ni kubwa kuliko za huyu mjinga. Na tukitaka kuangalia ukweli wa mambo, hebu rudi katika election iliyopita. Hii nchi yetu ya Kenya ingeanguka, hata kuanguka, damu zilomwagwa ilikuwa ni plan za wenye akili au ni hawa ambao kwamba hawakusoma? Ni hawa hawa waliosoma hawa ndio hukaa wakapanga mambo, maduka yakaharibiwa, mambo yakawa sege mnege, watu wakauliwa, damu zikamwagika, kwa sababu yeye ameweza kutumia watu na akapanga maovu kwa watu. Nini? Amekosa tabia. Lau kama angekuwa ni mjinga angelilikataa lile jambo. Hawa wajinga mara nyingine kuna mambo hawakubali kuyafanya, lakini mwenye akili ndo huwa yuko tayari kulifanya jambo kama lile anapokuwa amekosa tabia. Ndo akasema ya kuwa kufundisha akili bila ya kuifundisha moyo ni hatari zaidi kuliko hatari aliyoko nayo mjinga. Hilo ni upande wa ilmu. Lingine katika changamoto zilioko kwa mabarobaro na zilizowakabili ni uhaba wa kazi. Manake huyu mtoto huyu barobaro anapokuwa amemaliza marhala ya utoto, tumesema ana mambo mawili kama twayakumbuka. Akitoka kwenye utoto, utoto huwa yuko kwenye nini? Ana wakati mwingi Na ana afya lakini hana mali. Kisha akiingia kwenye ubarobaro huwa ni wakati wa mali na wakati wa afya, si wakati, si marhala ya wakati ya kutezea wakati. Kisha ukiingia kwenye utu uzima huwa una mali na una wakati lakini huna afya. Ni mambo matatu yasokusanyika ghaliban. Sasa huyu barobaro anapoingia katika marhala hayo, kuwa sasa ni wakati mimi nina afya na ni wakati wa kupata mali, sio tena kupoteza wakati wangu. Akiingia hakuna kazi. Anapokuwa hakuna kazi, hapo sasa yule barobaro anajirudisha tena kwenye marhala ya utoto, au anauharibu barobaro wake. Ima ataingia kwenye matezo, au sasa ndo ataenda kuingia kwenye ulevi, kwa sababu yuko na time, akae na watu wabaya. Hapo sasa ndo atapata marafiki wabaya, aingie katika drugs, aanze kuwa mharibifu na mengineo. Na hili la kazi, ukweli wa mambo, sehemu tatu zote zimekataa kutoa kazi. Manake mara nyingi kazi huwa zinatoka katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, kazi huwa zinatoka kutoka kwa serikali. Serikali haijaweka mikakati ya kutosha ya kuhudumikia mabarobaro wawe na kazi, na huu ni ukweli, kwa sababu ukisoma mabajeti na pesa zinavyotumika kwenye mambo ambayo kwamba hayahusiani na mabarobaro na kushughulishwa mabarobaro, ni jambo ambalo kwamba akili yakataa. Hakuna kusema hakuna pesa. Magazeti yaonesha, ma TV yaonesha, utakuta budget za referendum mamilioni yanayotolewa, labda ni kitu hakitakikame mamilioni yote. Sasa kama vile mamilioni yanavyotolewa katika jambo lile, kwa nini hayatolewi huku? Zipotee kama vile zinavyopotea kule, lakini zitanusuru at least percentage fulani. Kama vile kule mwakubali zipotee kwa sababu iweze kunusurika katiba, na huku kwa nini wasikubali zipotee, lakini at least tumepata mabarobaro 1000 wameweza kunusurika katika maisha yao. Mafactory, yani masala ya ajira imekuwa ni shida kubwa sana, serikali kuweka mikakati ya kutosha kuweza kuwainua mabarobaro katika maisha yao. Hii ni sekta ya kwanza. Sekta ya pili ni matajiri. Matajiri na wao hawatengenezi kazi zenye kuajiri watu wengi, tofauti na nyuma. Lakini hili sisemi nawatetea, kwa serikali sikuwatetea matajiri, nimewatetea. Hili limeletwa na ukosefu wa uaminifu. Tajiri anapokuwa ame experience kuibiwa, kuibiwa, kuchezewa, kufanyiwa kadhaa na kadhaa, labda mpaka na mtu wa ndani ya nyumba akampiga dharba, au mtu alomwamini kwa hali ya juu, utakuta matajiri siku hizi investment zao zinakwenda wapi? Wanajenga majumba, hawafungui mafactory, hawafungui ma supermarket mathalan, manake ni vitu zina pesa. Hawafungui duka za kazi za kuajiri watu, wanakimbia. Kwa nini mwakimbia? Tumechoka kuibiwa. Kwa hiyo hili pia limechangiwa kutokana na sisi mabarobaro, uaminifu wetu yatakikaniwa tuweke vizuri, ndiyo masala ya kazi yafunguke. Lakini tukiendelea madharba madharba, ujanja ujanja, hawa matajiri wataendelea kujenga mahoteli, wataendelea kujenga majumba ya kukodishia watu, wataendelea kujenga mavila, investment zao zote zitaingia kwenye block na smiti. Atakayetajirika ni mtu wa hardware na yule fundi na contractor. Sekta ya tatu ambayo kwamba pia inaleta ajira kwa mabarobaro ni sekta ilahia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii pia nayo imekataa.
Mpaka Mwenyezi Mungu pia sekta yake imefanya nini? Imekataa. Wavuvi walia baharini hakuna samaki, wakulima walia mvua hakuna. Bima kasabat aidi nas. Haya ni maasi yetu sisi mabarobaro. Tuache uzinifu, tuache urongo, tuache kusengenya, tuheshimu wazazi. Leo tumewatezea wazazi kwa kipimo kikubwa, twawadharau. Haya mambo yote yanaathiri katika environment ambayo kwamba tuko nayo mbele ya Allah Jalla Jalalu. Ndio na Mwenyezi Mungu yuwafunga milango yake ya riziki. Haya ni madhambi, yalioondoa samaki ni madhambi, yalofanya mvua ichelewe ni madhambi, na kila jambo linalohusiana na sekta ya riziki za kinecha huwa ni madhambi ya watu. Kwa hiyo utaona serikali sekta yake na matatizo, matajiri sekta yake na matatizo, mpaka sekta za nature pia zina matatizo. Na sekta mbili hizi za matajiri pamoja na Allah Jalla Jalalu, makosa ni sisi. Yatakikaniwa katika kurekebisha jambo kama hili, unapomuona mtu anafanya makosa kwenye kazi ya watu, mnasihi, sio kufitana wala kufungiana macho. Mushkili ulioko, mimi nishawahi kufanya interview na watu kadhaa kuhusiana na hili swala, kwa nini watoto wetu ni wizi? Manake ukienda katika makampuni makubwa makubwa haya, uweza ukaingia ukasikitika, ukaona walioko pale si watu wetu. Ukikaa na tajiri akwambia mtoto fulani ameniibia kadhaa, mtoto fulani ameniibia kadhaa, mtoto fulani ameniibia kadhaa. Hawa waiba kidogo, watu wetu wamaliza. Sio huyu pia haibi, lakini aniwatia hawa wetu wasafisha. Ukikaa, mbona mnafanya namna hii? Mwajivundia, kisha twalia hakuna kazi. Ni kuwa wajua bana, ukimsemea bana itakuwa kama umemtilia fitna. Ukimsemea umemtilia fitna. Yani kutia fitna ni kumsemea. Ilmu gani hiyo? Wewe umemuokoa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Umnasihi mwanzo bana, hili jambo sivyo, rudisha hii haki, tafuta njia yoyote na ukome jambo kama hili. Haliwezekani. Kamwambie tajiri. Yule tajiri asaidia watu wangapi kwa fizi? Asaidia wagonjwa wangapi? Watu wangapi wameandikwa kazi pale? Kisha wamona mtu ameweka mrija yuwavujisha akivuta, mtamtilia fitna. Haya anayoyafanya si fitna. Fitna ni kule kuyarekebisha, ndio fitna. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kutakuja marhala katika marahili ya akhiru zaman, munkar itakuwa ni maaruf na maaruf itakuwa munkar. Yani kurekebisha imekuwa ni munkar na kumwacha ibe ndio imekuwa maarufu. Eti nitamtilia fitna. Kwa hiyo sisi mabarobaro twachangia vile vile kutopa wakazi. Yatakikaniwa turekebishe changamoto kama hii. Tuwe ni waaminifu, tuwe ni wenye kunasihiana, na ikishindikana tupeleke ripoti ili jambo kama lile likomeshwe katika mahali ulipo. Jambo la nne ni masala ya teknolojia. Teknolojia kwa hakika ni changamoto kubwa sana kwa mabarobaro. Na nikikusudia teknolojia na kusudia kuwa siku hizi tuna ma iPhone na masaiba haya na ulimwengu ulivyofunguka, hakutarajia naweza kupata rafiki wa Australia na rafiki wa UK na rafiki wa huku na kule. Na shida kubwa, yeye hajaje, jirani yake hamjui. Yani msiba mkubwa, wafanya nini? Hawajua na rafiki. We jirani yako hujawa rafiki yake, ungwendaje kutafuta marafiki hao? Kwa hiyo ile teknolojia ilivyokuja, mtoto alivyobabaika na kutoandaliwa vya kutosha, ameingia kwenye bahari bila ya Ya himaya ya kutosha katika bahari kama ile. Ndio wengine wanasema kwatakikaniwa mafundisho ya kutumia hizi teknolojia, kwa sababu hakuna dhawabit. Mtu kuanzia mtoto mdogo yuaingia tu, yuanza kubrowse, na ukibrowse utakuta watembea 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 watembea, wavutwa tu, wewe wenda tu kwenye bahari. Bahari nzuri na bahari mbaya zote. Teknolojia ni changamoto ya hali ya juu sana. Barobaro leo lau hata kama utamdhibiti, hata kama lau utamdhibiti asitoke, asishike urafiki, lakini yote hayo atayapata kwenye mobile. Yote hayo unayomzuilia atayapata kwenye mobile, hata kama chini ya barshiti atazima na taa na ataweka light ya namna fulani, labda hata wewe ukipita pia hutotambua kamwe kama yuko kwenye ulimwengu huyu. Ni mahali pamemfungua kwa hali ambayo kwamba kila mtu aelewa na hatari zake. Kwa hiyo changamoto kama hii, mabarobaro watakikaniwa wajidhibiti, si kitu kibaya, lakini utumiaji wake ndio ambao kwamba unatupeleka mahali kama hapa. Baadhi ya wataalamu wanasema ya kuwa huyu barobaro fikra anayoitumia katika kutembea na kutefuta na anavopanua network yake na anavowasiliana, lau ile 1 hour 2 hours alizozitumia pale angekaa kando akazitumia kupanga maisha, angekuwa yuko mbali sana. Yani kuwa hii teknolojia imekula wakati wa mtoto kukaa kufikiria future yake. Yani kila siku mtoto anaweza kupoteza labda masaa mawili kwenye WhatsApp na Facebook na YouTube, ambapo labda angechukua hata kama 30 minutes akaanza kuwaza na akafikiria mimi nijiplan vipi maisha yangu, angekuwa amesonga mbali. Ndio maana masala ya teknolojia imekuwa ni changamoto katika maisha ya mabarobaro wetu, inatakikaniwa kurekebishwa kwa kuwekwa sawa, na marekebisho yake yatakikaniwa nguvu za serikali pia ziingie. Mzazi peke yake hawezi kulidhibiti hili jambo, mzazi peke yake hawezi, ni lazima serikali iingie. Ndio utaona nchi fulani ziliyoko katika ulimwengu website ambazo kwamba ni za uchafu huwa zimekuwa locked, mtu hawezi kuzifungua. Kwa hiyo bila ya mkono wa serikali zile nchi pia nazo zingekuwa ni mbaya, mabarobaro wake wangezidi kuwa wabaya katika hali waliokuwa nayo. Kwa hiyo kuna vitu vingine hatuna kwenye mikono yetu, ni mpaka serikali ikinaishwe, wabunge kama vile wanavyo raise issue yoyote katika bunge, na hii pia ni issue kwa mabarobaro wetu waharibika, mabarobaro wetu wapoteza wakati, mabarobaro wetu wamekuwa tabia zao sizo za kisawasawa. Na jambo hili halitaki dini, hata asokuwa na dini hakubaliani na mambo kama haya, ila alopita kipimo, alopita kipimo ni shadh. Lakini Mkristo asokuwa Mkristo, hata ukaenda mtu ni mpagan hana dini, ukamwelezea masala haya, huwa anaona na hii si kitu cha kuangaliwa, yuakikataa. Kwa hiyo ni serikali ilinde culture za wananchi wao kwa kufunga vitu kama hizi na kuhifadhi mabarobaro kama kweli wanapenda mabarobaro. Lakini taban kuna sumu na mikono ya kando yenye kukusudia kuwaharibu mabarobaro, na hilo itakuwa ni changamoto ya tano. Changamoto ya tano ambayo kwamba tumeieleza hapa ni kuwa tunaloikusudia ni kuwa mabarobaro wako targeted. Watu wamewatarget hawa mabarobaro. Kuna mambo mengine usione yaenda tu hivi hivi kwa kutaka kwao. Kuna mambo mengine yamefanyiwa plan wawe namna hiyo, ikiwemo drugs. Kwa nini drugs cost ni rahisi? Kwa nini Lamu kwa ile internet ya fiber? Ile ni hatari kwa hali ya mwisho kabisa.
Wale hawana sipitali ya kutosha wala madaktari, afya zao, uchumi wao wawapelekea faiba. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinapangwa haswa kumalizwa hawa mabarobaro. Hivi sasa kuna program ambayo kwamba inayoendelea ya Peace Corps, yani vijana wa peace. Vijana gani? Vijisichana utakuta vimevaa ndivyo sivyo, mabarobaro vile walivyovaa watu wa peace hao. Kumbe wamekuja watangamane, wafanye uchafu, wajuane. Hakuna peace ya dunia wala ya akhira, lakini ni kuharibiwa mabarobaro. Grupu ya hapa yapelekwa Europe, ya Europe yaletwa huku, ya huku yapelekwa huku. Ile ni moja katika program zilolengwa haswa kuharibiwa mabarobaro. Peace haifanywi namna hiyo. Peace, simamisheni silaha. Silaha muuzao ni nyinyi. Huyu huku yatoa silaha, silaha za nani? Silaha ni za Russia, silaha za Amerika, silaha za Mwingereza. Zimemfikiaje huyu Al-Shabaab? Kwa hiyo ni kuna control yatakikaniwa iwe upande wao. Kwa hiyo kuna program zingine zimekusudiwa kuharibiwa mabarobaro, mbali na hizi ambazo kwamba tulozitaja, na kuna mengi ambayo kwamba yanahusiana, lakini hatutoweza kuyazungumzia, isipokuwa nitapenda kuhitimisha kwa dakika 5 na wakati umeisha, kutaja la mwisho nimeliona ni muhimu sana, nalo ni barobaro atakikaniwa awe na identity, ajijue yeye ni nani. Mabarobaro hawana ID. Sizungumzie ID hii ya kwenda serikalini ukajaza mikono, kwa Kiarabu inaitwa alhuwiya. Barobaro aiza kutokea hivi, wataka kumjaji huyu ni mzungu, ni Mswahili, ni Muislamu, ni kafiri, ni wa disco, ni wa dini, yani washindwa. Yani hawajui culture zao, sio hawajui, hawazitaki. Na hili jambo sio kwa hatuliwezi. Tunayo mifano katika mujtamaa wetu. Angalia Mkalasinga. Mkalasinga yuwajijua mimi ni Mkalasinga. Mtoto wetu hataki kujijua yeye ni Mswahili au ni Mwarabu au ni Muhindi, au mimi ni Mpokomo au mimi ni Morma au mimi ni mtu kadhaa au mtu kadhaa. Halitaki hilo. Utamkuta yuwavaa kwa namna ambayo kwamba huelewi huyu mtu ni mtu gani huyu. Mbona yule hakuvaa zako? Mbona hatoki akavaa Kimasai na wao wakakasirika siku hiyo? Kwa nini sisi tuvae zao? Kwa nini sisi tunyoe kiwao? Yani sisi ni watu hatuna desturi, hatuna mila. Dini yetu haina mipango. Dini yetu imetukataza kukata chinja. Dini yetu imetukataza kuonekana mapaja. Dini yetu imetukataza kuonekana mwili wazi kwa mwanamke. Kwa nini leo nitavaa nguo ambayo kwamba ya kupendeza? Msiba uliofika hii limeingia mpaka kwenye buibui. Badala ya kuwa buibui isitiri, imekuwa buibui ni hatari kuliko nguo iliyoko ndani. Huku imetiwa maua, huku imetiwa sijui nini za kungarangara, kwenye mikono kumewekwa sijui nini, kuna kitambara ambacho kwamba kikivaa mwili mzima utakuta waambatwa, zingine ziko transparent. Kuna buibui la harusi. Buibui la harusi yani nionekane na nguo ya ndani kuanzia nyumbani kabla sijafika harusini. Kwa nini tuwe namna hii? Huyu mtu amekosa kujijua, na hiyo ina athari kwa mambo mengi hatutoyataja. Mojawapo ni teknolojia. Ameangalia sinema akakuta Mwarabu amehudhuria harusini kwa namna fulani. Oh, kumbe Waarabu wavaa hivi, hata na mimi nivae. Mbona wavaa hivi? Hawajua wale Waarabu huvaa. Nani ankwambia Uislamu ni Uarabu? Wengine huwasha nyimbo chafu kwenye harusi, harusi za midundo, zaitwa harusi za midundo. Kwa nini wafanya namna hiyo? Kuna anashid, kuna aswat nzuri, huna tena udhuru. Kwa nini wafanya namna hiyo? Ah, wajua hii nyimbo ya Kiarabu. Ah, nani anakuambia kwa nyimbo ya Kiarabu ndio huwa ni halali siku zote? Wallahi tena wajua ni mwimbaji wa Saudia tena. Nani anakuambia akiwa ni mwimbaji wa Saudia ndio huwa ni halali? Sio kila nyimbo ya Kiarabu ndio imefaa. Hii yote ni kuwa yule mtu anapokuwa hakui Kwa ID, kuwa mimi ni Muislamu, natakikaniwa nende kwa namna hii. Mabarobaro wetu wanakulia kwa ile kiliyoko mbele, kuko mambo gani mapya ya uzunguni ya Uarabuni, basi utamkuta yuingia yuenda mbele. La, wewe ni mtu una misingi yako, una culture zako, una desturi zako, una mila zako. Lazima urudi katika mambo kama hayo, uji-identify wewe ni nani. Usipoji-identify wewe ni nani, utakwenda kombo na utanaswa. Ona vile samaki wanavuvuliwa, na wewe umevuliwa. Kwa nini uvuliwe? Wewe ni shababu, wewe si wa kunaswa, si wa kuvuliwa. Mimi si wa kutiwa ndoano nikavutwa mahali popote. Ana Muslim, mimi ni Muislamu. Mimi kichwa changu nitanyoa vizuri, niwe naeleza Uislamu unavyotakikaniwa kwenye kichwa changu. Mimi nitavaa mavazi mazuri, atakayeniona ajue kuwa mimi na reflect Uislamu wangu. Uwe una fakhri kila mahali ulipo na Uislamu wako. Hili ni ila kubwa, na hakuna research ambayo kwamba nimeifungua kueleza challenges walioko nazo mabarobaro, ziwe ni za Kiislamu, ziwe zisokuwa za Kiislamu, ziwe za wataalamu wa dini, ziwe ni wataalamu wa secular, isipokuwa lazima wataje masala ya mtu kuwa na ID. Ya kwanza lazima wataje jambo kama hili, kuwa hii ni mushkila wa ulimwengu mzima. Watu hawajitii kwenye profile maalum. Lazima wewe unaji-identify ni mtu gani. Mimi ni Muislamu, nenda namna yake. Sio leo hivi leo hivi. Ndio siku moja nikimaliza nikitoa hichi kiswa, nilikuwa nanyoa mahali mwenyewe, nimekwenda kunyoa. Anayeninyoa ni barobaro, akasema acha niingie hapa apate riziki ubarobaro, labda ana mambo mengi yahitajia. Pamoja na kuwa mimi mara nyingi hukimbia kufanya mambo kwa mabarobaro. Nikiingia kaa, ustadhi ataka vipi? Nikamwambia utanyoa namna hii na nywele zangu namna hii. Nikamweleza huku namba 3, huku namba 2, huku namba 5, kwa vile nimezizoea humtajia kwa namba. Akanambia sawa, pitisha mashini. Akanyoa huku, akinyoa huku, mwida nsharuka nshashika ndevu, mwida nshawata ndevu, ankuja amaliza nyele huku, amaliza nyele, mwida anshaninyoa huku, mwida anchukua kijembe wenda huku, hajafika mwisho anruka nkuja huku. Kaambia yeye shekhe, wewe wachata hapa. Yani yule mtoto vile alivyozoea kwenye chatting, ashamjibu huyu antoka, ashamjibu huyu ashatoka, ashamjibu huyu ashatoka, yani hakai na mtu mmoja. Na kwenye Facebook vile vile, basi mpaka kile kitu achanyolewa kichatting. Hii ni kuonesha teknolojia vile inavyoathiri katika bongo la barobaro. Yatakikaniwa hii teknolojia twende nao kwa namna maalum, na we mwenyewe ujijue ni nani. Na hata katika masomo utakuta mtu pia mara nyingine labda akisoma au akisomesha hajielewi, anruka huko, anruka huko, anruka huko, mpaka mipira pia utakuta hili jambo limekwenda kila mahali, limekorogeka korogeka, mpaka kwenye mapishi, mpaka wale mawaita. Wewe angalia mawaita wa siku hizi, hasa vile anavyoserve, utakuta ruka hivi ruka hivi ruka hivi, hata hajielewi. La, yatakana kuwa kuna umakini. Haya mambo yanaathiri sana katika bongo. Kwa hiyo ni challenge kubwa, yatakana barobaro ajidhibiti katika masala ya teknolojia, asiwe kila wakati anaishi nayo. Twamomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu ayabariki katika akili zetu, na lile la khairi tulilozungumza Mwenyezi Mungu azidi kulitilia khairi na nafi, na Mwenyezi Mungu atuondolee tahadiyat na changamoto zilizoko hizi kwa ummati wetu. Mwenyezi Mungu awaongoze mashababu wetu, Mwenyezi Mungu awaongoze wasichana wetu, Mwenyezi Mungu atutilie imani katika nyoyo zetu, Mwenyezi Mungu atuondolee kila balaa na shida katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu awapatie shifa wagonjwa, awarahamu waliopita, awape nguvu na kuwakidhia haja wote walioasisi mambo haya, waliohudhuria, watakaofuatilia na ambao kwamba hawakuhudhuria. Mwenyezi Mungu afarij kwa umma wote ajilan. Mwenyezi Mungu aweke amani katika nchi yetu, aweke amani katika Yaman, aweke amani Suria, aweke amani Iraq na kila nchi za Kiislamu na Somalia. Mwenyezi Mungu alete ayajalie miji kama hii ni aminan mustaqirra insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.